Hatua moja moja, kwa mwendo wa mapozi, siwezi ngoja ngoja, kimebana kikohozi. Hivi unaonaje?
Samani,
Usijali. Usijali. Vipi dada, una matatizo gani? Eh? Sister, una matatizo gani?
nimekutana na kibaka akanibia mkoba wangu na una vitu vya muhimu, hususan simu yangu
Pole sana.
hapo mbele.
Pole. Umeumia?
Kaniumiza tu kidogo, ila usijali,
Eh?
usijali, nipo salama.
No, sema kama umeumia.
Hapa ni kidogo tu.
Basi pole sana. Lakini unatakiwa kuwa makini sana. Naomba upunguze jazba, punguza kuwa na hofu, sawa? Sababu sikia nikwambie sana. Umeona mazingira jinsi yalivyo, mazingira hatarishi sana. Kwa wakati mwingine unapotembea unatakiwa kuwa makini. Sawa? Unaweza kupata tatizo kubwa kuliko la leo. Lakini pole.
Asante, asante.
Pole sana. Punguza hofu, sawa? Unaishi wapi?
Nimeshuka huku nilikuwa naenda kusuka.
Basi ningeomba nikusindikize mpaka nyumbani kwako. Samahani lakini.
Dada, sasa kuna nini sasa? Kwani kuna nini?
Hivi wewe una nini wewe? Eh? Kila siku nakwambia umeacha chuo umeenda kujiunga na magenge ya kiuni. Hivi una nini wewe Mu?
Mimi sikuelewa unachokiongea. Yaani mimi nakuja hapa nimekuta vitu viko hivyo, nimekufungua kamba hata sasa hivi nitakuja kusikia si magenge ya kiuni, mimi sikuelewi dada.
Unielewi? Unielewi? Yaani wewe umeenda kujiunga na yale magenge ya kiuni, umeona sasa wamekuja hapa wanakutafuta wewe au umefanyaje?
Mimi sikuelewa unachokiongea. Yaani mimi nakuja hapa nimekuta vitu viko hivyo, nimekufungua kamba hata sasa hivi nitakuja kusikia si magenge ya kiuni, mimi sikuelewi dada. Mimi niko kwenye mishemishe zangu huko, mimi sijui wamekuja kina nani na walaumu tena dada.
Mu. Hivi yaani unawezaje kusema huwajui? Wakati wamekuja hapa wanakutafuta wewe. Unataka waje waniue ili ubaki peke yako, si ndio? Ubaki peke yako, si ndio unakutaka eh?
Bwana dada, mimi sielewi bwana, unalaumu sijui chochote mimi.
Yaani unanijibu mimi hivyo? Unanijibu mimi hivyo?
Sasa mimi sijui kinachoendelea.
Sasa sikia. Kama wewe hujui kinachoendelea, sasa sikia nikwambie. Wewe si unaniona mimi nikikuongesha unanidharau. Sasa subiri, dunia itakufunza.
Kama nilivyowaambia, ripoti imekamilika. Nahitaji uchunguzi ufanyike haraka sana. Mmekuwa wazembe sana, kwa sababu kuna pia ripoti ya mara kwanza, kesi ya yule mtoto, sijapata majibu mpaka sasa hivi.
Tutafanyia uchunguzi, na kama kesi ya yule mtoto bado tuko katika utafiti, na hivi punde tutakuletea majibu yaliyo sahihi, na hata ripoti hii pia tunaweza tukafanya upelelezi wetu, na kama unavyotujua tujue kushinda upelelezi.
Lakini unajua kwamba ni uzembe, ripoti mbili zinakuja zinaungana. Kwa nini? Kumbuka zile maiti zinahitajika kuona ndugu zao. Serikali imetuamini.
Nafahamu hilo, na tunakuahidi kwa hii ripoti tutatokomeza magenge yote na watu wote wanaohusika na haya mambo.
Ufanisi wenu wa kazi ni mbovu mno. Sipendi tena ili swala lijirudie rudie. Kumbuka hizi maiti watu ndugu zao wanataka kuziona.
Sawa sawa kiongozi.
Tumeelewana? Msio wazembe kiasi hicho. Kuwa makini. Nahitaji ufanisi wa kazi mzuri. Kumbuka serikali imetuamini. Tumeelewana?
Sawa kiongozi, tumeipokea.
Sitaki makosa yajirudie.
Sawa.
Mimi nimefika.
Okay.
Na nyumbani ni hapa. Karibu.
Asante. Hapa ndo kwenu?
Yeah. Hapa ndio nyumbani kwetu. Karibu. Na pia nashukuru.
Ah, usijali. Usijali. Mimi kwanza nakushukuru, nashukuru nimekufikisha sehemu kama hii, ndipo nyumbani kwenu.
Ndio.
Lakini pia naomba nikutoe hofu kwa sababu bado unaonekana una hofu sana.
Nilikuwa na wasi na vitu vyangu vilivyopotea.
Unajua nikwambie kitu?
Ndio.
Unaonekana upo katika mazingira ya hatarishi sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuwa makini. Lazima ujigadi mwenyewe. Sasa sawa, usitegemee kwamba kuna mtu anaweza kukulinda ama nini, kwa sababu watu siku hizi unajua utafutaji wa pesa umekuwa ni mgumu. Kwa hiyo kuna watu wanatumia njia mbaya kama hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unahatarisha hata maisha yako. Kwa hiyo kuwa na amani, kitu cha kwanza, sawa, ila kuwa makini sana kama nilivyokuambia.
Nami pia nashukuru. Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru kama nimefikisha hapa, nimefika salama, basi acha nikuache.
Sabani, hatujafahamiana. Kwa jina naitwa Amina Ali Juma. Sijajua mwenzangu naitwa nani.
Mimi unaweza ukaniita Upaa Wise ama ukaniita Wise ama ukaniita Upaa, yote sawa.
Wow, una jina zuri.
Hata wewe jina lako pia ni zuri.
Asante.
Okay, basi sawa, lakini pia umependeza sana.
Amna, kawaida tu.
Sasa pia nimependa ucheshi wako.
Hatua moja moja, huo mwendo wa mapozi, siwezi ngoja ngoja, kimebana kikohozi. Hivi unaonaje hadithi?
Sawa.
Basi nikuache. Ndio.
Safi. Bila shaka na mimi ndio nani wa kwanza kufahamiana, si ndio? Karibu mheshimiwa.
Opa, huyu ni kaka yangu. Kaka, niliibiwa njiani na kama unavyojua uoga mdogo wako, hivyo huyu kaka akaamua kunisindikiza na kunitoa hofu. Kwa nadhani kwa sasa ni marafiki.
Safi. Karibu mheshimiwa. Kwa jina naitwa Modric Kinyonyo. Na huyu ni dada yangu. Dada, si sehemu sahihi ambayo mmesimama hapa mnazungumza afu mkija na mgeni. Haitakiwa mgeni afike ndani. Karibu dada.
Asante sana. Lakini nashukuru sana. Nashukuru kufahamu.
Opa, karibu ndani.
No, asante. Wakati mwingine nitaweza kufika. Kwa hiyo usijali. Kwa sasa siwezi kufika ndani kwa sababu nina haraka, niko na mambo fulani nataka nifuatilie. Kwa hiyo wakati mwingine nadhani nitafika. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Sawa.
Sawa, asante.
Nadhani acha nikuachie.
Asante sana.
Asante.
Haya, nashukuru.
Basi, bye.
Bye.
Oh. Tumerejea sapuna. She call me sweet, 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 sweet darling. Ukweringia kutanda, me amo, love me more. Sema kitu napendaga. Uzuri ulio nao na upole, sitochoka kukupendaga. Ulipo nami niwepo, maana unanitoshaga we. Hivi kitu gani umenipa? Chuki na upendo vimeshana,
Oa, sister. Oa, dada. Oa, auntie. Sisteri. Oa, anza hao hizo na maana kote na kutoka nisikie mbona kama hivyo? Sikia sio mambo mengi na nini oa. Sikia. Kwa mafeka cha kitu panyo hiki hapa ushinde wewe. Hapa panyo. Angalia angalia basi na wewe. Angalia angalia chapo. Angalia angalia usiwe muoga. Ah, usirudishie kana hayo kwa muoga bei gani? Angalia angalia bei gani fasa hapo. Soja mida. Angalia angalia nidondeshie mikuto yangu miwili hapo ndo nitoke. Sijua ile. Angalia angalia hivyo sete nyonzo.
Sawa kaka, usimu ni nzuri.
Ila sikia sasa, sema mambo mengi au sio?
Lakini mimi hela yangu ndogo.
Angalia angalia huko ndani moja na mbili au sio? Leo upo nacho zingatie midondoke. Bei gani una?
Hiyo hela kubwa, mimi nina shilingi 11,000 tu. Yaani 10,000 labda nikupe wewe, 1,000 nifanye nauli.
11. Ikio ukimwambia 10,000 ukibaki na kuku aina kapa nipe 10,000 ndo nitoke. Sio mida hii.
Hello, hello, hello my love. Never say goodbye,